Mithali 14 mstari wa kwanza A ndio unasema mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Lakini B yake inasema aliye mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na nimependa kulizungumzia hili neno kwa sababu neno kujenga, huijenga, manake ni neno endelevu. Swala la kujenga ni la kila siku. Hakuna kumaliza kujenga mpaka kifo kitakapotutenganisha. Tutakuwa tunajenga nyumba zetu. Sisi ni nguzo. Na ukifahamu kwamba ni nguzo, basi nguzo ni kitu ambacho kiko imara. Kwa hiyo mwanamke anapaswa kuwa imara. Na nguzo inapokuwa imara, haijalishi inapigwa na mawimbi ya namna gani. Upepo utakuja, mvua zitakuja, mafuriko yatapita, lakini ile nguzo ikiwa imara haitayumbisha ile nyumba. Na ndicho ambacho Mungu anakitegemea kwa mwanamke. Mwanamke ambaye ni nguzo, akisimama imara, nyumba yake itasimama imara. Haijalishi anakutana na mapito ya namna gani, ugumu wa namna gani, lakini lazima awe imara kama nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe imara.